Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mmoja asiokuwa na mshirika. Swala na salamu, rehma na amani zimwendee na zimfikie mwalimu mkuu wa ummati huu, kipenzi cha ummati huu, mtukufu wa daraja, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, baada ya kukueleza alama za mtu ambaye anaye jini mahaba, leo kwa huruma ya Mwenyezi Mungu na msaada wake nimependelea nikueleze athari za jini mahaba. Kwa lugha nyepesi tunasema madhara ya jini mahaba. Ndugu mtazamaji na msikilizaji kwa ujumla, jini mahaba ana madhara mengi sana, lakini moja miongoni mwa madhara ya jini mahaba, likimtawala sana mwanamke, basi mwanamke huyu anakuwa si mwenye kushika ujauzito. Kwa lugha nyingine tunasema si mwenye kushika mimba, jini mahaba likimtawala. Lakini pia inawezekana akawa na jini mahaba na akashika hivyo hivyo ujauzito, lakini siku akiota ndoto miongoni mwa ndoto ambazo tumezizungumzia katika video yetu iliyokwisha tangulia, basi mimba hiyo inakuwa ni yenye kuharibika. Hii ni moja miongoni mwa madhara ya jini mahaba. Madhara ya pili ya jini mahaba, mwanamke yoyote akitawaliwa na jini mahaba anakosa hisia, msisimko wa tendo la ndoa. Na kwa namna jini huyu alivyokuwa mbaya, anapoathiri hisia za tendo la ndoa hakuwachi salama, lazima pia aondoe na ladha ya tendo la ndoa. Na ndiyo maana unakuta mwanamke akitawaliwa na jini mahaba, baadhi yao sehemu zake za siri zinakuwa kavu sana, kiasi kwamba anapokutana katika tendo la ndoa na mume wake anahisi maumivu makali sana. Huyu ni yule yule jini mahaba, na hivyo ni moja miongoni mwa vitimbi vyake. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, hiyo ni moja miongoni mwa madhara ya jini mahaba. Madhara ya aina ya tatu ya jini mahaba, jini mahaba huwa anaua ndoa za watu, anatenganisha mapenzi ya watu. Anatenganisha vipi? Jini mahaba anapomuondoa hisia mwanamke, anapoondoa ladha kwa mwanamke ya tendo la ndoa, hii picha inasababisha mwanaume kuhisi kwamba anapokuwa kazini mkewe anamsaliti. Kitendo cha aina hiyo sasa kinapelekea siku baada ya siku kwa wanandoa hawa mapenzi kupungua, upendo unatoweka, misonyo inaanza hapo, maneno machafu yanaanza hapo, kutokuaminiana kunaanzia hapo. Mwisho wa siku unazaliwa mkasi mkali unaoitwa talaka, ni watu kuachana. Hiyo ni katika miongoni mwa madhara ya jini mahaba. Lakini madhara ya aina ya nne ya jini mahaba, mwanamke yoyote awe msichana awe mtu mzima, akitawaliwa na jini aina hii, jini mahaba, anakuwa na kawaida ya kumchukia mme wake, kumchukia mpenzi wake. Na halafu jini huyu namna alivyokuwa mbaya, vitimbi vyake ni vingi. Mwanamke huyu humtamani sana mme wake anapokuwa mbali naye. Anasema, masha Allah, mme wangu muda huu angelikuwepo, mpenzi wangu muda huu angelikuwepo. Lakini kitendo cha kumuona akirudi, basi mwanamke huyu humchukia mpenzi wake, humchukia mme wake pasipo na sababu ya msingi. Hii ni katika miongoni mwa madhara ya jini mahaba. Nataka nikufahamishe madhara ya aina ya tano ya jini huyu ambaye anajulikana kwa jina la jini mahaba. Msichana yoyote ambaye hajaolewa, mwanamke yoyote ambaye hajaolewa, inawezekana kajiajiri mwenyewe, anajishughulisha mwenyewe na mishughuliko yake. Wanatokea wanaume wanamuaprochi, wanamwambia nakupenda na ninataka uwe mke wangu.
Basi mwanamke huyu anaweza akatoa majibu machafu sana, anaweza akatoa lugha mbovu sana kwa brother, kisa akamwambia ninakupenda tu, nataka nikuoe kama haujaolewa. Kitendo cha mwanaume huyu kuondoka, basi mwanamke huyu anajuta. Hivi kwa nini yule kaka wa watu nimtukane? Kwa nini huyu brother nimwambie maneno machafu? Lakini wakati huo anajuta baada ya kuwa tayari kashazungumza lugha mbovu kwa kijana wa watu. Hii ni katika miongoni mwa athari za jini mahaba. Huyu jini ni mbaya kweli kweli. Lakini madhara ya aina ya sita, kwa kuwa tunakwenda haraka haraka kidogo katika video yetu hii ili lengo uweze kupata faida, ndugu msikilizaji pamoja na mtazamaji. Madhara ya sita ambayo yanasababishwa na jini huyu wa mahaba, anatia nuhusi mbaya sana katika mwili wa mwanadamu. Nuhusi ambayo pengine unaweza kawa wewe ni mfanya biashara, lakini ukiwa na jini huyu, jini mahaba, kwa sababu miongoni mwa madhara yake makubwa ni kutia nuhusi katika miili ya wanadamu. Unaweza ukakaa wewe katika sehemu ya biashara yako, halafu wateja wanakuja kujua bei, kununua na kwenda kununua sehemu nyingine. Wanakuja kujua bei kwako katika ofisi yako, lakini kununua na kwenda kununua sehemu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako umejaa nuhusi, mikosi, mabalaa ambayo yanasababishwa na jini huyu aina ya mahaba. Hiyo ni athari ya sita au madhara aina ya sita. Madhara aina ya saba ya jini mahaba. Jini mahaba anaweza akasababisha wewe kuota ndoto za sampuli mbalimbali, yani kuota ndoto mbaya za aina mbalimbali, kama tulivyokuwa tumeeleza katika video iliyokwisha tangulia kwamba utakapokuwa na jini mahaba, basi kuota mwanamke unanyonyesha mtoto ni jambo la kawaida sana. Kuota unaogelea na kundi la wanaume ni jambo la kawaida sana. Lakini kuota unaolewa ndani ya ndoto ni jambo la kawaida sana. Lakini pia kuota wewe unafunga ndoa ndani ya ndoto ni jambo la kawaida sana. Kuota wewe upo leba unajifungua ni jambo la kawaida sana. Lakini pia vile vile unaweza ukaota wewe ni kungwi unawazalisha wenzako ndani ya ndoto. Hiyo pia ni katika miongoni mwa zile athari kubwa za mtu ambaye amepatwa na jini wa mahaba. Nataka nikujulishe jambo moja ndugu yangu, haya mambo yapo na majini wapo, lakini majini kama haujawasoma, haujakutana na watu waliowasoma, unaweza ukapata shida kubwa sana katika maisha yako. Kumbe unasumbuliwa na kitu kidogo ambaye ni jini mahaba. Nataka nikufahamishe, jini mahaba anatoka katika mwili wako. Jini mahaba anatoka katika maisha yako. Jini mahaba anaweza akatoka katika mfumo wa kuziharibu biashara zako na maisha yako kwa ujumla, kama atakutana na mtaalamu anayejua visomo vya kisheria, anayejua dua bimaana maombi, na mtu anayejua tiba za kisheria bimaana tiba za kisunna alizofundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji, nataka nikwambie kitu kimoja, usidanganyike, asikudanganye mtu wa aina yoyote akakwambia jini mahaba anatoka kwa dua ya mbali. Si kweli. Zipo dua unaweza ukamwombea mtu mwenye matatizo aliyokuwa mbali na akafanikiwa kwa huruma ya Allah tabaraka wa taala, lakini sio jini mahaba. Jini mahaba lazima wakutane ana kwa ana, mwenye tatizo na mwenye kuliombea dua hilo tatizo, yaani mfanyaji na mfanyiwa, lazima wakutane ana kwa ana. Lazima ufanyiwe kisomo cha ana kwa ana, lakini pia uelekezwe tiba za kisheria ambazo zinakubalika katika mafundisho aliyotuachia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukisikia mtu anakuambia bwana, wewe una jini mahaba, tuma kiasi fulani cha pesa, kazi yako nitaifanya huku, huyo anakuongopea, anakudanganya, anataka kukuibia. Jini mahaba anataka ana kwa ana, yani visomo vifanyike ana kwa ana, msomewa na msomaji wakae pahala pamoja kisheria na kanuni zake zikamilike. Ndio visomo vya majini mahaba vinafanyika namna hiyo. Aidha, kwa matatizo mengine unaweza ukafanyiwa mtu akiwa mbali, unatafuta kazi, umefukuzwa kazi, vitu kama hivyo, unatafuta mke wa kuoa, unataka mume wewe akuoe, hata ukiwa mbali. Masala kama haya unaweza ukafanyiwa dua hata ukiwa mbali, nchi yoyote, na Mwenyezi Mungu akajalia mambo yakaenda sawa sawa, lakini sio katika masala haya ya majini mahaba. Nikuombe mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Usikose kusubscribe chaneli yetu hii ya Mbwego Online TV ili uwe mmoja miongoni mwa wananyumba hii ambao wataendelea kupata faida za aina mbalimbali kupitia katika chaneli hii. Mimi ni ndugu yako katika Adam, ni ndugu yako katika imani. Ukiwa popote katika nchi yetu hii ya Tanzania, ukiwa mkoa wowote, ukiwa nchi yoyote, ukiwa Togo, ukiwa Guinea, ukiwa Mali, ukiwa Senegali, Muscat, Oman, upo Dubai, upo Qatar, upo Marekani, namba za simu ziko hapo chini zitapita. Jaribu kunitafuta kupitia namba hiyo, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala tutaweza kusaidiana. Niseme kwamba nikuombee dua kwa Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi tunayajua na tusiyojua, wagonjwa awaponye, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awadumishe katika kazi zao na atie baraka katika vipato vyao. Nikutakie jioni njema katika siku hii ya leo, siku tukufu, kwa kusema kwamba ni ndugu yako bin Hamisi Ahmad Madua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.